Mtazamaji wa Manara TV, D Voice naye amefika kwenye nyumba hapa akiwa na gang ni gang.
Anayeshuka sasa hivi ni msanii kutoka WCB, D Voice, D Voice Jini. Ni aje mzee wangu? Unyama. No, umependeza sana kaka.
Ah, asante sana sana.
Hivi katika kuvaa kwa mfano kwenye show kama hizi, vitu gani hasa wewe unazingatia?
Dress code, nazingatia sana mavazi, siogopi gharama. Yes, kwa nazingatia sana mavazi.
Sawa.
Yeah.
Na huenda watu wanakuwa wanaonaga wasanii mnatoka na mabouncers wengi sana, na kwa mfano leo ile idadi ya mabouncer unakuwa unaangalia show au unakuwa inakuwaje kwaje kwa labda kuhitaji mabouncer wawili au watatu?
Ah, unajua si mastaa, kwa hiyo inategemea na ulinzi. Unaangalia wapi naweza kupata ulinzi sahihi, nani anaweza kunilinda vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo kuna sehemu mimi nina bodi wangu ni mmoja.
Ndio.
Unaona kila sehemu napoona nipo naye. That is ulinzi unanitosha. Kwa hiyo nikiona nahitajika kuongeza, nitaongeza. Simba nao zaidi hata ya 10 sijui ngapi. Kwa hiyo inategemea na wewe mabodi wangapi wanakutosha na
Sawa, moja ya kitu ambacho kimeenda tofauti kidogo watu wamependa ni the way mlikuwa mnafanya leo sound check kwenye show ya comedy show baina yako wewe na Max nani Mac Voice.
yeah. Yeah. Mac Voice.
Watu wanatamani kuona collab yenu. Labda huenda mshafanya huko, pia nyinyi ni WCB na Next Level ni kitu kimoja.
Okay, sasa next level na Wasafi sisi ni family, we are family. Then Mac Voice kuna nyimbo kama mbili. Yeah, I think so tumeziandaa. Kwa hiyo zitafanyika, bado tukutia verse, ni mchakato wa kutia verse. Kwa hiyo zitafanyika, then vitu vitakuwa poa kwa watu wategemee tu muda na saa yote. Mimi nafanya kazi na msanii yote ambaye anafanya vizuri. Kwa hiyo Mac Voice ni msanii mkali na tunaona na Watanzania wamempokea vizuri, kwa hiyo ni jambo kubwa hiyo.
Sawa, zamani watu walikuwa na mfumo au fikra zile kwamba msanii akiwa label nyingine akiwa label nyingine hawezi kufanya kazi. Wewe kwako vipi?
Wow, sikia, ngoja tupige red carpet.
Unatazamia nini?
Simama hapo. Red carpet basi, njia red carpet.
Sogea pale, sogea pale. Sogea pale, sogea pale. Sogea pale, tukutane pale.
Mwanangu, tupisheni basi huko mbele ili msanii apite.
Ah,
Hebu kidogo, hebu kidogo, hebu kidogo.
oh, hebu kidogo. Ni bahati kubwa sana kwangu. Kwa mara yangu ya kwanza na perform Mlimani City.
Yes.
Ndio nimetambulisha. Ndio maana toka nimeumbwa. Ndio mara yangu ya kwanza kuperform Mlimani City.
Ndio.
Kwa shukrani sana Baba Levo kwa kufanikisha mimi kuwa hapa. Asante pia uongozi wangu wa WCB Wasafi kuniona mimi nikawepo hapa.
Yeah.
Ya, hii ni kubwa sana kwangu.
Okay, wapo wanaosema kwamba imekuwa rahisi wewe kuja kuperform kwenye show ya Baba Levo kwa sababu Baba Levo yuko karibu sana na Diamond na pengine hamna malipo yote ambayo yamefanyika. Hebu tuambie, je, kuna malipo yote ama ni msaada kama vile bosi wako na Baba Levo wanaelewana?
Sema pia Baba Levo ni familia, lakini sasa kwa familia hiyo sana nakalia kwa sababu mimi ninapokuja sana nimevaa outfit, nimetumia gharama nyingi sana hapa kuvaa.
Yeah.
Kwangu mimi ni gharama nyingi, inawezekana sio hela nyingi, gharama nyingi. Kwa hiyo kuwepo hapa lazima hakikisha mimi napendeza, hata kama sikunilipa hela yangu. Mimi nalipa kidogo kiwango cha show.
Yeah.
Mimi Dar es Salaam navaa show dola 10,000. Kwa hiyo yes, nimeweka 25 fulani.
Dola 10,000. Yeah, sure.
Yes. Kwa hiyo ni hela nyingi kidogo, lakini sasa hata kama utolipa ile, hakikisha unafanikisha mimi kuto kuharibu career yangu, napendeza, nina ulinzi, nina usafiri, nikija nakula, nitavaa, nitabaki na hela yoyote mfukoni. Kwa hiyo Baba Levo still kwa familia, still kwa brother, kaona hapana, mdogo wangu wewe ni mfanyabiashara, unafanya muziki, so siwezi kukuacha kinyonge.
Yeah.
Utachukua hii, utazuia, utavaa hii, utakaa nayo mfukoni, hii utamlipa bodyguard, utamlipa hivyo. Yes, inakuwa.
Yeah.
Wakati wa utambulisho wa kuwa nyinyi mtaperform kwenye hii show,
Watu
Yes.
watu wengi sana walipenda ukaribu wenu na Yammi.
Yeah.
Pengine watu wakatamani hata kusikia ngoma yenu ya pamoja. Kuna mazungumzo yote yamefanyika kati ya management yake na yako?
Yammi nimejaribu, unajua mimi Yammi nampendaga. Nampendaga.
Kimapenzi?
Yeah, nampendaga sana Yammi. Yammi nampendaga.
Okay.
Natamani atoe msichana wangu. Kwa hiyo naongeaga naye pia. Kwa hiyo but tushawahi kujaribu kuongea kuhusu swala la kazi pia. Kwa hiyo still bado kuna mpango wa kuwekeza wimbo, kwa sababu mimi pia nina project zangu ambazo natakiwa niziachie. Na mawe yangu ambayo sihitaji kumshirikisha msanii yoyote duniani.
Okay. Okay.
Natakiwa niwashikishe watu adabu kupitia mimi mwenyewe. Kwa hiyo tutafika kipindi mimi na Yammi tutafanya wimbo, I think Mungu akijalia utatoka.
Okay.
Yes.
Na unasema unavutiwa na Yammi.
Kwa Yammi.
Yeye amekujibu nini?
Yammi mimi sijawahi kumwambia.
Hujawahi kumwambia. So hii ni mara ya kwanza unasema.
Yeah, nimesema nahisi ndio watu watakuwa wamenisikia. Alafu chingine siwezi tu kumwambia.
Alafu vipi kuhusu Lulu Diva?
unampenda Yammi alafu unahusishwa na Diva.
Ambacho kinakuvutia hasa kwa Yammi na unasema kwamba unatamani awe msichana wako?
Yammi napendaga sauti yake. Ana sauti nzuri sana Yammi. Ana sauti nzuri.
Umesema kwamba kuna ngoma ambazo nataka uzitoe kama as singer.
Yes.
Umeona? Kuna ngoma gani ambazo labda za kimataifa zaidi ambazo una plan kuzifanya? Tumeona ngoma za nje zikiwa zina nani sana, zinapata sana show nje. Kwa wewe ngoma za kimataifa ziko vipi?
Uzuri ni kwamba sisi tumetoka kidogo utandawazi Imebadilika. Sisi tupo kizazi cha analog, unajua. Kwa hiyo pia kuna maya ambayo nimeandaa endana na usasa na kuna wasanii ambao nimeshirikiana nao ambao ni wa kisasa ambao D Voice ni sahihi kufanya nao nyimbo. Kuna wasanii mimi sio sahihi kufanya nao nyimbo. Sio kwamba ni wabaya au sio kwamba ni wakali. No, but ni sahihi mimi kufanya nao wao wimbo. Kwa hiyo sio vibaya.
Kuna ngoma kutoka Nigeria labda?
Na ngoma Nigeria, na ngoma Marekani, na ngoma South, na ngoma Ghana. Yes, na washikaji wengi wengi hapa. Kama Nigeria ndo na wanangu wengi wakina Lion, wakina
Umesema unampenda Yammi huku unahusishwa na mahusiano na Lulu Diva. Hii ni kama
Hasa Lulu Diva mzuri sana. Ukizungumzia top 3 ya wasanii ambao wafanya muziki Tanzania hapa, ya nani not you mimi. Lulu anaweza kugusa namba 2, namba 3.
Namba moja unampa nani?
mnavaliana nguo kabisa.
Namba 1 sijajua ila ni hapo namba 2 fulani, namba 1 fulani. Yaani top 3 hawezi kukosa. Lulu Diva ni msanii mzuri sana.
Na una date naye kweli?
I know, but he is my friend, so
Kuna picha yako ilionekana nyumbani kwa Lulu Diva kipindi ambacho
Unamwandikia ngoma sasa hivi.
rafiki yake sio mbaya.
alikuwa anarekodi.
Hata mimi mwenyewe nina picha yake.
Nguo zako anavaa.
We, na nguo anavaa,
Tunavaliana.
Yako.
mnavaliana.
Sio mbaya, yes.
Mna urafiki mzuri sana kufikia tu mpaka mnavaliana nguo.
Sasa ujue sisi tulivyo kidogo tuna unyamwezi fulani, unajua. Age na change, hatuwezi kukaa eti kama eti kiona na nini, but ni mwanamke mzuri Lulu. Kwa ukimzungumzia Lulu Diva unazungumzia Piskale kweli kweli.
Kama ikitokea Yammi naye amekubaliana na wewe kuwa kwenye mahusiano, unaenda wapi hapo kati ya Lulu Diva na nani?
Nitaangalia sasa kama sina mahusiano nitamkubalia pia. Sasa
Kwa sasa hivi yuko kwenye mahusiano.
Kwa sasa hivi una mahusiano
hapo sasa mimi nipo katikati, sijielewi mimi nina jinsia gani kana.
kwa sababu gani? Unayemdate hauna uhakika kama ana wewe au
Kuna sehemu tu nipo na mahusiano lakini yako sawa kwa hiyo.
ni mkubwa kwako kama alivyo Lulu Diva?
Hasa Lulu Diva sio mkubwa. Lulu Diva mtoto mdogo miaka mingapi? 29. Lulu Diva mkubwa.
Wewe una miaka mingapi?
Wewe una miaka mingapi?
Mimi miaka 21. Sasa mtume wetu sisi kamoa, mtume kaoa miaka 23, mkiwa na miaka 45. Sasa miaka 20 karibu miaka 7 sijui 6.
So ni kweli una date na Lulu?
Hata kama ikatokea nikadate naye sio mtu mzima akili, sioni utu uzima wake.
It's not that bad kudate naye.
Yeah, sioni.
Umri kwako sio tatizo.
Sio umri tu sio tatizo, yani sio mtu mzima akili, ni bado mtoto mdogo kwa sisi vijana. Hapo hamna mwanaume mdogo.
Unahisi ni mwanamke gani ambaye akiwa na umri huwezi kudate naye akiwa na umri mkubwa, na ni umri gani?
Mimi aanze aguse kuanzia labda 38, ila 35 30 ngapi? Ni watoto wadogo tunaruka nao.
Kitu gani ambacho unakipenda kwa Lulu Diva?
Lulu Diva mzuri.